Hasa hili la watu kuzikwa kwenye maeneo ya wapendwa wao kwa kweli limetutatiza na sisi kama lilivyokugusa Mheshimiwa Asna. Kwa mbunge wetu Mchungaji Lwakatare, kwa kweli tulisimama wima kama bunge tukawaomba serikali watukubalie azikwe pale alipozikwa familia yake ambapo ime kanisa, na natumaini wamefarijika wote na precautions zote na serikali ikasimamia, na hivi sasa tunavyoongea anazikwa Mheshimiwa Ndassa na precautions zote bila kucompromise anything, lakini at least analala mahali pao. Tatizo la jambo hili kutokuangaliwa vizuri ni kwamba baadhi ya watu wengi sana hawatapelekwa hospitali kwa sababu familia inafikiria tukimpeleka mpendwa wetu ndo harudi tena. Yaani kurudi ni majaliwa kwamba kapona, lakini asipopona ndo basi. Ile fikra ya kwamba anaondoka ndo kwa heri, bora tuwe naye hapa hapa, afia hapa hapa, tumzike wenyewe. Kwa hiyo hili serikali iangalie kama kuna hali fulani ya kuweza kutake precaution hata kama ni kwa gharama ya wafiwa, kwa maana ya kumhifadhi vizuri ili aweze kubebwa marehemu kurudishwa kwao. Hilo litatoa moyo mweupe sana kwa watu kwenda hospitali, lakini wakiamini kwamba tukimpeleka huyu ndio basi, itakuwa ni shida kubwa.